The Assembly has resolved to remove His Excellency the Governor, Mike Mbuvi Sonko, from office by two-thirds of the members.
Baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kubanduliwa kutoka mamlakani na wawakilishi wa kaunti ya Nairobi, sasa seneti imemkodolea macho ikiwa ya mwisho kufanya uamuzi wa aidha kumng'atua kirasmi au kuondoa mashtaka dhidi yake.
MCAs wa Nairobi wameimpeach gavana wao. Sasa anakuja kwangu Jumatano, tuone vile tutafanya. Hawa ndio wataamua, mimi ni referee.
Spika wa Seneti Kenneth Lusaka ameitisha kikao spesheli hapo kesho ili kujadili mustakabali wa gavana Mike Sonko, mashtaka dhidi yake na mfumo wa kuamua kesi hiyo. Wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi walimng'atua Sonko wiki iliyopita wakisema hapaswi kuwa gavana, baadhi ya mashtaka yakiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya ofisi, ukiukaji wa katiba na utovu wa nidhamu. Hata hivyo, Sonko amedai kuwa bunge la kaunti ya Nairobi halikufuata sheria kumbandua, kwani idadi ya wawakilishi wadi haikutumia thuluthi mbili. Hii ni kufuatia Sonko kuwasafirisha wawakilishi wadi zaidi ya 40 katika kaunti ya Kwale ili kukwepa kuhudhuria kikao hicho. Rais Uhuru Kenyatta katika hafla ya vijana katika ukumbi wa Boma siku ya jana alimsuta gavana Sonko kwa ukiukaji wa sheria, hii ikiashiria uhusiano wake mbaya na serikali kuu.
Huyu mnaitanga super governor, mimi sijui hiyo ni matusi, lakini.
And Sonko and Waititu had been allowed to run this forever. They would have ended up as president and deputy. Where are we taking our country? And people can't see because they can see far. There's like those Escobar of Mexico. People who use unorthodox means. You see, like you have your shadow government in the name of Sonko Rescue Team, which does funerals, it does garbage collection, it makes roads, it does everything. I mean, how do you be such an individual? And some whole gang-ho of people who are paid as casual workers, and they are some form of militia.
Baadhi ya maseneta wakiapa kumfurusha gavana huyo wakati mswada huo utakapowasilishwa katika seneti. Iwapo maseneta watapitisha mashtaka dhidi yake, gavana Mike Sonko atakoma kuwa gavana wa Nairobi, spika wa kaunti akichukua nafasi hiyo kwa muda kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika. Giverson Maina, K24, Nairobi.